Wananchi katika kijiji cha Ikuvilo katika kata ya Luhota wilayani Iringa mkoani Iringa wamepongeza Chuo cha Maendeleo ya Jamii cha Ruaha CDTI- Ruaha pamoja na wanafunzi kwa kuungana na serikali ya kijiji hicho kuhamasisha ujenzi wa zahanati ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Kwa jina naitwa Safina Lutangilo Ng'amilo, ni mkazi wa kijiji cha Ikuvilo, kitongoji cha Mwepasi. Kwa kweli katika kijiji chetu hiki tuna changamoto kubwa ya huduma ya afya. Tunapata shida sana pale tunapougua, tunaenda kutibiwa mbali sana.
Tuliokuwa nayo hapa Ikuvilo ni kwamba zahanati, kituo cha afya au zahanati hatuna. Kwa hiyo akina mama wajawazito huwa wanapata shida sana. Nikizungumzia mfano wa binti yangu, mwaka jana alikuwa ameshikwa na uchungu, lakini alikodi bodaboda mpaka hospitali ya Wenda, na ilipofika tu akajifungua. Ni shida tunayopata ni kwamba kina mama wengine huwa wanapata tabu, wengine wanaweza kuzaa watoto wanafia njiani. Alafu akina mama wanapata tabu sana, wakati mwingine amejifungua halafu matatizo mengine yamebakia tumboni, ni kwamba inabidi sasa yule mama achukuliwe kukimbizwa hospitali. Sasa tabu tunayopata ni kwamba mpaka ukakodi gari njia panda Tosamaganga umlete wa gari alete hapa, lakini gharama tunazopata ni kubwa zaidi kulingana na hali ya kipato cha maisha wanakijiji cha Ikuvilo. Kama mtu ni mzima tu anakuambia shilingi 20,000 kutoka hapa Ikuvilo mpaka nani njia panda Tosa. Kwa hiyo kama kikupeleka Ipamba inafika mpaka 30,000 au kikupeleka hospitali ya Wenda inafika mpaka 30,000. Pata sisi wanakijiji cha Ikuvilo ni hiyo kwamba hatuna sehemu sahihi ya kuweza kupata matibabu ya haraka. Kwa hiyo watu wengi wanakufa kutokana na kukosa nani tiba.
Naitwa Meshack Alois Mlawa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikuvilo. Kijiji chetu kina changamoto ya zahanati, Hakina kituo chochote cha afya ambacho kijiji chetu kina idadi ya wananchi 2696.
Ndio ilikuwa na hiyo.
Kijiji chetu kinapakana na vijiji vifuatavyo. Kwa upande wa kaskazini kinapakana na kijiji cha Tagamenda ambacho hakina zahanati. Kwa upande wa mashariki kinapakana na kijiji cha Nyabula ambacho hakina zahanati. Kwa upande wa kusini kinapakana na kijiji cha Igunda ambacho nacho hakina zahanati. Hivyo wananchi wanatumia mwendo mrefu sana kupata huduma za kiafya. Wanatakiwa watoke hapa mpaka hospitali ya Ipamba ambapo kuna kilomita zaidi ya 18. Kwa hivyo kwa hatua ambayo tupo nayo sasa hivi ni hatua ya kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Godfrey Mafungu ni mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha hapa kilichopo hapa Ikuvilo, kinakwenda kwenye kijiji cha Ikuvilo. Kijiji kile ni moja vijiji vitatu ambavyo Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha kinafanya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wake. Kwenye kile kijiji sisi kama chuo tulifanya baseline mwaka 2019, na katika mambo mbalimbali tuliyoyabaini kwenye kile kijiji, sisi kama chuo tulifanya baseline mwaka 2019, na katika mambo mbalimbali tuliyoyabaini, eneo mojawapo lilikuwa ni eneo la ukosefu wa zahanati, ambalo hilo limepelekea wananchi wa eneo lile kuwa na changamoto kubwa kutegemea zahanati ya Tosamaganga au ile ya Ipamba. Kwa hiyo baada ya kubaini hiyo changamoto, sisi tuliamua kuchukua hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza, tulihamasisha wananchi kwenye lile eneo kuweza kukusanya rasilimali kama mawe, waweze kukusanya mchanga, lakini pia waweze kutengeneza tofali. Mpaka sasa tunavyoongea, tofali 150,000 zimetengenezwa na tayari zimeshachomwa. Na kwa hiyo tukio la leo ambalo tunakwenda kwenye kile kijiji ni kuhamasisha jamii sasa tuanze ile kazi ya ujenzi wa ile zahanati. Kazi inayokwenda kufanyika leo ni kazi ya uchimbaji wa msingi kwa ajili ya hiyo zahanati, na ambapo wananchi wenyewe watashiriki kwenye hilo zoezi, na sisi kama chuo kazi yetu kubwa ni hamasa, lakini pamoja na hamasa tutatoa nguvu kazi kidogo kupitia wanachuo wetu ambao watasaidia kwenye uchimbaji wa ule msingi. Lengo tunataka tuone kijiji kile na wananchi wake wanakuwa na zahanati yao ambapo watapata huduma za afya kwenye lile eneo lao. Lakini sasa labda hizo hospitali zingine kubwa zile hospitali sasa rufaa kwao, lakini kwa zile huduma za awali, matibabu yale ya awali Yafanyike kwenye kile kijiji. Tunaamini huduma ya afya ni muhimu sana, na kwa hiyo jitihada hii tunayoiweka, tunaomba pia wadau wengine waunge mkono, wasaidie kijiji kile cha Ikuvilo, wananchi wale waweze kupata zahanati ili wapate huduma ya afya. Sasa tunataka kwa kipindi cha miezi 6, yani kuanzia sasa, jengo lio limesimama. Kwa maana kama nilivyosema hapo awali, tunazo rasilimali zote, tunayo mawe tayari yameshakusanywa, tunazo tofali tayari zimeshachomwa, na sasa tunaihamasisha sasa jamii waweze sasa kunyanyua lile boma ili sasa jengo lile liweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 6 tunaamini hamasa yetu itasaidia kuwainua wale wananchi na jengo.
Naitwa Muhidini Nuru Gari ya Tano, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha kimekuwa mdau mkubwa wa maendeleo ya jamii. Tumekuwa tukifanya mafunzo kwa wanafunzi wetu kwa vitendo. Tupo kwenye kijiji hiki cha Ikuvilo kwa ajili ya kuwasaidia katika hili zoezi zima la ujenzi wa zahanati. Tumeanza nao toka mwanzo wakati tunafanya utafiti na kuweza kugundua kuwa tatizo kubwa ambalo linaikabili jamii ya Ikuvilo ni zahanati, pamoja na kuwa na matatizo mengi, lakini wanajamii wote walikubaliana kwamba zahanati ndio tatizo lao kubwa. Kwa hiyo kama chuo tuliamua kwamba tuwasaidie kwa kuweza kuwaweka pamoja na kuweza kuwahamasisha ili waweze kuona ule umuhimu, na baada ya hapo tulianza taratibu katika harakati za kujenga hii zahanati. Tayari tumehamasisha wananchi, wameweza kukusanya mawe, wameweza kukusanya mchanga, lakini wameweza kuchoma matofali 150,000. Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa hii zahanati. Kwa hiyo lengo hasa la chuo chetu ni kuhakikisha kabisa kwamba kijiji hiki cha Ikuvilo ambacho kipo kata ya Luhota kinapata zahanati ili wananchi wake waweze kutibiwa hapa karibu, kwa sababu walikuwa wanaenda umbali mrefu takriban kilomita 17 kwenda kufuata huduma za kimatibabu.
Ripoti katika kijiji hichi cha Ikuvilo ni Friday Simbaya wa Mkombozi TV.